Vyote vinatuandama, tukimbilie wapi? Kimbilio liko kwa Yesu.
Na Bwana Yesu asifiwe. Nina imani ya kwamba Mungu ameendelea kuwa pamoja nawe, kukulinda na kupigania katika maisha yako na hata maisha yangu pia. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ameendelea kunilinda, kunipigania mimi pamoja na familia yangu. Nina imani ya kwamba kila mmoja wetu ana sehemu ya kumshukuru Mungu kwa makuu aliyoweza kuyamtendea kwa siku hizi kadhaa tulizokuwa nazo, na tunaendelea kumshukuru Mungu kwa sababu anaendelea kuwa pamoja nasi. Na katika masaa haya ya mchana, ninapenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wakazi wa Mbalizi, wakazi wa Tukuyu, wakazi wa Arusha na wakazi sehemu mbalimbali. Mungu awabariki sana kutoka kule Mbeya, Arusha, Morogoro, Kigoma, Dodoma na maeneo mengine yote ambayo sijayataja, Mara, Dar es Salaam na maeneo mengine, kwa tunaendelea kufuatilia mafundisho haya ya neno la Mungu. Masaa haya tutakuwa na somo fupi ambalo kiuhalisia ni la msingi sana katika maisha yetu sisi tulio jamii ya Wakristo. Na kabla ya kuanza, ni kualike ndugu mtazamaji na msikilizaji, tufunge macho tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunalitukuza jina lako masaa haya ya mchana. Tunasema asante kwa kutulinda, kutupigania na kutuongoza na kuwa kuruhusu tena tuwe mbele zako aje kusikia neno lako. Na kuomba zungumza nasi sasa sawasawa na mapenzi yako, ili tufae kuwa miongoni mwa wale wanaolitumainia jina lako siku ya kuja kwako. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Tutakuwa na mfululizo wa masomo yanayosema tazama yuaja na mawingu. Tazama yuaja na mawingu. Na siku ya leo tutakwenda kuangazia baadhi ya mambo ambayo ni ya msingi sana, ya msingi sana, ambayo yanahusiana na tahadhari alizozitoa Yesu Kristo katika wakati wa kuja kwake mara ya pili. Nina kisa kifupi ambacho wakati fulani nikikifikiria ninapata fundisho la maana sana katika kisa hicho. Mwaka 2024 ni mwaka ambao nilielekea katika masomo yangu ya kujifunza habari za theolojia katika chuo kikuu cha Arusha, na familia yangu niliacha Mbeya. Nilikuwa sijapata uzoefu wa kukaa mbali na familia yangu zaidi ya miezi 6. Lakini nilipokuwa masomoni nilijikuta nimelazimika kukaa mbali na familia yangu miezi 6. Hakika niliwakumbuka sana. Muda wote nilikuwa natamani kuwaona watoto wangu, mke wangu. Lakini siku moja nikawa nimeazimia waje eneo ambalo nilikuwa napata masomo yangu. Siku ya kuja naikumbuka, sitaisahau. Nilikuwa nimetoka eneo la chuo cha University of Arusha, nikaenda kuipokea familia yangu kwa furaha, nikiwa ninatumaini ya kwamba leo nitamuona mke wangu, leo nitawaona watoto wangu. Kiuhalisia niliwahi sana, niliambiwa gari inaweza kufika saa 7, mimi saa 6 kasoro nilikuwa nimeshafika eneo la stendi. Hapo panaitwa Usa River. Subiri hapo saa 6 kasoro niko hapo nasubiri familia. Nina hamu ya kuiona familia yangu, maana najua ni siku ya furaha kuiona familia yangu. Miezi 6 imepita bila kuwaweka machoni pangu. Lakini saa 6 ilipofika nikasubiri hadi saa 7. Saa 7 ilipogonga, nilikuwa makini kuangalia muda. Saa 7 ilipogonga Basi kila basi nililokuwa nikiliona, nilikuwa naliona ni zuri ajabu, kwa sababu nilikuwa nahisi huenda ndo basi ambalo limebeba familia yangu. Pita la kwanza naona likisimama, wanaoshuka sio wale ambao nawasubiri. Linapita. Kaja la pili, likiwa mbali sana naona lile basi, sijalitambua rangi, lakini nahisi lile basi kubwa lile, huenda ndo lile. Likifika karibu rangi sio yenyewe, basi naliacha. Kila basi lilipotokea mbali nilikuwa naangalia kwa makini sana. Baadaye likapita basi lingine, pokuja linalendana rangi sana na basi ambalo kwa nimepanda mke wangu na familia yangu. Kaangalia, baadaye nikatambua sio lenyewe. Ndipo saa 8 kasoro likafika gari ambalo familia yangu ilikuwa ndani yake. Nilifurahi sana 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 sana. Na walishuka, nikapokea, nikarudi nao nyumbani. Hakika najaribu kuvuta taswira na picha namna ambavyo nilikuwa nimefurahia ujio wa familia yangu. Na niliwahi zaidi kufika eneo la kituo kwa ajili ya kuipokea familia. Hakika ni furaha ya kila Mkristo wa kweli juu ya ujio wa Yesu Kristo. Hakika tunafurahia. Na inawezekana nilifurahi kwa kiwango kidogo sana, lakini sisi kama jamii ya Kristo tunafurahi zaidi kwamba Yesu atakapokuja basi itakuwa ni mwisho wa mateso, mwisho wa njaa, mwisho wa magonjwa, na tutachukuliwa na kwenda nyumbani kwa Baba. Hii ni furaha ya kila mmoja, kila mmoja. Na katika kisa hichi kuna jambo tunajifunza pia kwamba kama ilivyokuwa furaha yangu binafsi na ikanifanya nilione kila gari ni zuri na linafaa na huenda familia yangu iko mule, ile furaha ilinifanya kunipumbaza kuona hata ambalo hawamo huenda ni lenyewe, huenda ni hili. Hii inatufundisha kwamba katika safari ya imani, ndani tunapokuwa na furaha ya kuja kwa Yesu Kristo, kunaweza kukawa na hatari kubwa ya watu kupoteza uzima wa milele kwa sababu ya kutokuwa makini au kutokutambua uhalisia wa jambo lenyewe, wa jambo lenyewe, wa jambo lenyewe. Na katika hali hiyo Yesu alikuwa ameonya mambo mengi sana katika maisha ya mwanadamu, akijua ya kwamba kuna wakati pia utakapofika wanadamu watakuwa na furaha ya kuja kwake mara ya pili, hivyo itakuwa ni rahisi kudanganyika. Kama mimi katika kisa hichi, namna ambavyo nilidanganyika kwa sehemu ndogo. Yes, nilikuwa nikiliona gari nahisi ni gari hili familia yangu imo, lakini sivyo, haikuwa hivyo. Na uzuri wa gari haikuwa kwa sababu ya spidi kuwa kubwa, haikuwa kwa sababu ya sura yake. Uzuri wa gari ulikuwa kwa sababu familia yangu imo ndani yake. Huo ndo uzuri wa gari niliouona. Sasa hata tukio hili la kuja kwa Yesu mara ya pili, tukio la mwisho wa dunia, pamoja na kwamba kuna changamoto nyingi, shida nyingi, matatizo mengi, uzuri wa tukio la mwisho wa dunia tunaupata kwa sababu katika matukio hayo, mfululizo wa matukio hayo, Yesu Kristo ni miongoni mwa watu ambao atakuwa na tukio lake maalum la yeye kuja tena mara ya pili kwa ajili ya kuwaokoa walio wake. Huo ndio uzuri wa kuja kwa Yesu mara ya pili. Huo ndio uzuri wa matukio ya siku za mwisho. Huo ndio uzuri wa kutambua ishara na ukweli juu ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Mara ya pili. Kwa hiyo, kwa sababu Mungu alitambua katika furaha tulio nayo, tunaweza tukajikuta tumepoteza kabisa, tumepotea kabisa. Kisa changu ni tofauti na maisha ya kiroho kwa sehemu, kwa sababu Maisha ya kiroho hatujaribu kama nilivyokuwa najaribu, huenda ni gari hili, huenda ni gari hili, huenda ni gari hili. Maisha ya kiroho tunapaswa kuwa makini kwa kila kinachokuja ili tujue, je, ni chenyewe? Hivyo Yesu alitambua kuwa ni hatari sana, kwa jamii ya wanadamu, kwa wale ambao watakuwa na hamu sana kiasi kwamba wakashindwa kuangalia, kutazama siku, saa, nyakati na sifa za kweli kuhusiana na kuja kwa Yesu mara ya pili. Na hivyo Yesu akaanza kwa kutuonya tuwe makini dhidi ya matukio ya siku za mwisho, dhidi ya nyakati za siku ya mwisho, na akatuonya kwa sehemu kubwa sana. Na kwa sababu tumaini lichelewapo huufanya moyo kuugua. Tumaini linapochelewa hufanya moyo kuugua. Mimi nilipokuwa nikisubiri familia yangu, muda mwingi nilikuwa nina maumivu ya kuona mbona anachelewa, mbona familia inachelewa. Ndivyo hivyo hata katika maisha ya kiroho. Wengi tuna maumivu ya kusema mbona Yesu anachelewa, mbona Yesu anachelewa. Hivyo katika hali ya kuchelewa kwa tumaini tunalolitumainia kunaweza kusababisha moyo au mioyo yetu kuugua. Na tunaposoma katika Biblia Takatifu, Mithali 13 mstari wa 12, Mithali 13 mstari wa 12, neno la Mungu linasema, kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua, bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima. Kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua, moyo huugua. Lakini sio hivyo tu, bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima. Ikiwa kuna jambo nalitarajia na likachelewa kutokea, ni ukweli kwamba mioyo yetu huugua. Hii inaweza ikatokea wale ambao ni wenzi wa maisha wanatamani kufunga ndoa, wakati fulani wanahisi miezi 10 ni mingi sana. Lakini wengine waliokwisha kumaliza masomo yao wanatarajia kuanza kazi, wanapoona ajira zinachelewa, wakati fulani mioyo yao inaugua. Na wakati fulani hata mimi katika kisa hicho moyo wangu uliugua kwa kuona nilitegemea saa 7 familia yangu inafika, lakini kwa wakati huo siwaoni, hawafiki. Moyo wangu uliugua. Na jamii nyingi ya Wakristo leo tunaugua kwa sababu tunahisi kana kwamba Yesu amechelewa kuja, hivyo tunaugua. Hivyo tunaugua. Sasa katika maumivu hayo kuna jambo la msingi la kulifahamu. Hata Yesu Kristo alitoa mfano wa watu wawili, mmojawapo alipuuzia. Alitoa mfano wa watu wawili, na katika hawa watu wawili mmoja alifanya kitu ambacho si kizuri. Kwa nini? Kwa sababu ya kukawia kwa bwana wake. Unaposoma kile kitabu cha Mathayo 24, kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 48, Mathayo 24 mstari ule wa 48 inasomeka hivi: lakini inasomeka kwa namna hii: lakini mtumwa yule mbaya akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia, bwana wangu anakawia. Kumbe wakati fulani tunaweza kujikuta tumekuwa watumwa wabaya kwa sababu ya kufikiria vibaya juu ya ujio wa Yesu Kristo.
Kwa nini awe mtumwa mbaya? Kwa sababu anasema bwana wake anakukawia, baadaye anakwenda kufanya mambo yasiyostahili, mambo mabaya. Kwa nini? Kwa sababu anasema bwana wake anakawia. Anakawia. Huyu anakuwa ni mtumwa mbaya. Pia katika Mathayo 25 mstari wa 19 tunaona kuja kwa Bwana kwa kukawia. Kuja kwa Bwana kwa kukawia. Hivyo kama jamii ya Wakristo lazima tutambue wakati fulani kwamba ni uhalisia kwamba ni kweli Bwana atakawia, lakini kuna sababu zinazomsababisha akawie. Tunaposoma kitabu cha Mathayo 25:19, Mathayo 25:19, baada ya siku nyingi akaja Bwana wa watumwa wale akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5, akaleta talanta nyingine 5, akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Lakini 25 mstari wa 5 anaelezea vizuri zaidi. 25 mstari wa 5, hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia, wakalala usingizi. Kwa bwana harusi anayezungumzwa hapa hasa katika mfano huu aliyelengwa ni Yesu Kristo, ni kwamba alipokawia wote walilala. Wote walilala baada ya bwana harusi kukawia. Kwa hiyo nataka nikupe tumaini la pekee. Kukawia kwa Yesu kusikufanye uanguke katika dhambi. Kukawia kwa Yesu kusikufanye ukate tamaa. Kukawia kwa Yesu kusikufanye uache kanisa la Mungu. Kukawia kwa Yesu kusikufanye uingie katika dhambi. Kukawia kwa Yesu kusikufanye upate namna yoyote ile ya kutenganishwa na Kristo. Na tambua kwamba wengi tumemwacha Kristo kwa sababu tumehisi amekawia. Wengi tumeacha kwenda kanisani kwa sababu tunahisi Kristo amekawia. Wengi tumeshindwa kuvumilia majaribu kwa sababu tunahisi ya kwamba Yesu amekawia, kwa sababu tunahisi Yesu amekawia. Pia alituonya ya kwamba pamoja na kuona vita na matetesi ya vita ni moja ya dalili za kuja kwake, lakini alisema ule mwisho bado. Ni kweli katika dalili za Yesu Kristo kuja kwake kwa mara ya pili tunaona ya kwamba kuna dalili kama matetemeko ya ardhi ni dalili za kuja kwa Yesu Kristo. Kuna dalili kama vita na matetesi ya vita ni dalili za kuja kwa Yesu Kristo. Lakini aliweka wazi. Sasa wengi wa Kristo tunapoona vita, matetemeko, tunahisi Yesu anakuja, na baadaye tunaona kana kwamba amekawia. Tunakata tamaa kwa sababu amekawia. Sikia, Yesu ameliweka jambo hili wazi unaposoma kile kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 7 hadi 12. Mathayo 24 mstari wa 7 hadi 12. Fuatilia kupitia Biblia yako ya Kiswahili pamoja na Mathayo 24 mstari wa 7 hadi 12. Inasomeka: kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Yaani tuyaonapo hayo ni mwanzo wa utungu. 9. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua ninyi, mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana. Kwa sababu ya kusalitiwa, wengi pia watajikwaa. Leo ndani ya kanisa wengi tunajikwaa. Inawezekana wewe ni miongoni mwa watu ambao umeacha imani, umeacha kwenda kanisani, umeacha kwenda kumwabudu Mungu kwa sababu tu ya usaliti ulioendelea ndani ya kanisa, na wewe ukajikwaa na kuanguka chini. Na kutia moyo, Mungu aliyaona yote haya, Kristo aliyaona yote haya, na ndio maana akatuonya mbele ya kwamba kwa sababu ya kusalitiana wengi watajikwaa na kuanguka chini. Ninakusihi, nyenyuka, simama, rudi katika imani yako ya kwanza, rudi katika imani ya kumtumainia Yesu Kristo, nawe utakuwa salama. 11. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Manabii wengi watatokea na kudanganya wengi. Kumbuka, ile hamu ya kurudi kwa Yesu mara ya pili inatupumbaza wakati fulani, tunaamini kila mtu na kila kitu. Hivyo Yesu aliona vema kutuonya wakazi wa dunia tunaoishi katika nyakati za mwisho ya kwamba tunatakiwa kuwa imara, kuwa makini pia na manabii wa uongo. 12. Na kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi upendo wa wengi utapoa, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Kuna wito tunapewa kwamba pamoja na dalili zote, pamoja na changamoto zote, pamoja na majaribu yote, tunapaswa kuvumilia hata mwisho ili tuweze kuokoka. Ndugu yangu, nakutia moyo mshiriki wa Tukuyu, nakutia moyo mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Mbalizi, ninakutia moyo mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato popote na makanisa yote ulimwenguni, ninawatia moyo, tutiane moyo ya kwamba pamoja na yote haya kutokea, Yesu anakuja tena mara ya pili. Wewe ni MWGT, wewe ni Mpentekosti, wewe ni Mbaptisti, wewe ni Mromani Katoliki, sikia, simama imara pamoja na neno la Mungu, jifunze mapenzi yake. Mambo yanayotuzunguka yasitukatishe tamaa. Na ikiwa utasoma jambo lolote katika Biblia yako na utagundua ni la kweli linapaswa kufuata, ni Roho wa Mungu amekuongoza kuyafata mapenzi yake, ili sote tuweze kuokolewa, ili sote tuweze kuokolewa. Unaposoma huu mstari wa 13 anasema, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Anamalizia kusema tena habari njema, 14, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakuja. Kwa pamoja na dalili zote, dalili hii ni dalili kuu, dalili ya kuhubiriwa kwa Injili ulimwenguni kote. Hili ndio litafanya ule mwisho uje, kama dalili zote zimetimia na Injili haijahubiriwa kote. Ukweli ni kwamba Yesu ataendelea kusubiri hadi wote waliokusudiwa kuokolewa, ukiwepo ndugu yangu unaonisikiliza sasa, uwe umetengeneza maisha yako kabla hujachelewa, ili tuweze kuokolewa sote, ili tuweze kuokolewa sote. Yesu anahitimisha juu ya kuja kwake kwa kusema hivyo ya kwamba pamoja na yote tutakayoyapitia, maisha, majaribu, changamoto na mambo mengine yote, kuja kwake kutaambatana na Injili ya kuwa iwe imehubiriwa ulimwenguni kote, ndipo kuja kwake kutakuja. Hivyo ninatoa wito kwako ndugu yangu unayenisikia masaa haya ya kwamba jitahidi sana kulinda safari yako ya imani, kuyalinda maisha yako ya kiroho. Mimi na wewe tuyalinde maisha yetu ya kiroho, tuilinde safari yetu ya imani, tuyapiganie maisha yetu ya imani. Hata Yesu anapokuja mara ya pili atukute tuko tayari. Unaposoma kitabu cha Pambano Kuu, volume ya 5, Conflict of Ages, Pambano Kuu, sura ya kwanza kabisa aya ya mwisho inasema ya kwamba ulimwengu hauko tena tayari kuuchukua na kuutendea kazi ujumbe wa wakati huu kuliko hata Wayahudi Ambao kwa wakati ule hawakuwa tayari kwa mapokeo ya Yesu Kristo. Kipindi cha Yesu anapokuja mara ya kwanza, Wayahudi hawakuwa tayari kumpokea. Lakini jambo la kutisha na la kushangaza, anasema katika nyakati zetu tumezidi, yaani afadhali na wale kuliko sisi ndo hatuko tayari kumpokea Yesu Kristo. Kwa nini? Ni kwa sababu ya kukata tamaa, kwa sababu ya kukatishwa tamaa, kwa sababu ya kuangushwa na majaribu ndani ya kanisa na nje ya kanisa, kwa sababu ya kutokuelewana, kwa sababu ya kusalitiana, kwa sababu ati Yesu amekawia, tumekata tamaa, hatuko tayari kumpokea Yesu. Hatuko tayari. Mungu ametujulisha yote haya kupitia neno la Mungu, Biblia Takatifu, lakini pia na roho ya unabii ya kwamba tunapaswa kuwa tayari kumlaki Yesu mara ya pili. Pale ulipolala, amka. Yesu yuko tayari, amesimama pembeni yako, akushike mkono, akunyenyue kwa mkono wenye nguvu, uwe salama katika maisha haya tunapomsubiri Yesu kuja mara ya pili. Ikiwa ni magonjwa, amka, tambua yana mwisho, na hata yasipokuwa na mwisho, basi baada ya Yesu kutuchukua hakutakuwa na magonjwa tena. Ikiwa ni kukosana na ndugu jamaa na marafiki imekufanya urudi nyuma, uanguke, usiwe tayari kumpokea Yesu, amka, simama, simama wewe kama wewe, nenda kanisani ukutane na Yesu wewe kama wewe. Ikiwa umekatishwa tamaa na viongozi wa kanisa, simama wewe, songa mbele, uendelee kumtumainia Mungu katika maisha yako. Lakini ikiwa ni changamoto na majaribu mbalimbali yamekufanya urudi nyuma, simama tena kwa nguvu, umtumainie Mungu ili uwe miongoni mwa watu watakao kuwa tayari Yesu arudipo mara ya pili. Mungu akubariki unapochukua hatua hizi za kumruhusu Yesu afanye makazi upya katika moyo wako, za kumruhusu Yesu Kristo awe sehemu ya maisha yako, za kumruhusu Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yako, za kumruhusu Yesu Kristo akuwezeshe kukupa nguvu kwenye majaribu unayopitia, kwenye changamoto unazopitia. Mungu akubariki sana. Masaa haya ninapenda tuombe, lakini pia ikiwa kuna jambo ungependa tuliombee, utaliweka kwenye comment hapo chini ya video hii, kisha tutakuwa tukiendelea kuombeana sisi kwa sisi, jamii ya Wakristo na wasio Wakristo, kuwaombea wawe sehemu ya Wakristo, ili sote tuwe tayari kumlaki Bwana wetu Yesu Kristo ajapo mawinguni. Mungu akubariki sana. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunaitukuza sana jina lako siku hii ya leo. Nasema asante kwa kuruhusu kuwa pamoja nasi, kwa kuruhusu tujifunze neno lako la uzima. Asante kwa kutukumbusha nini tunapaswa kukizingatia hasa katika nyakati hizi za mwisho. Tia moyo ndugu yangu anayesikiza na kunitazama, na mimi pia nitie moyo na kuniwezesha katika huduma yako. Sote kwa pamoja tuunganishe ukituandaa kwa ajili ya wokovu utakapokuja mara ya pili. Kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Tangu dhambi ilipoingia duniani, twangaika, twangaika, shida za tuandama, vita, njaa, magonjwa, ajali za kutisha, vyote vinatuandama, tukimbilie wapi? Vyote vinatuandama,